Exclusive za Imelda Mtema.
Viki, njoo mdogo wangu.
Eh.
Watu waamini kwamba niko na mdogo wangu. Afu wakuangalie shepu lako ile, afu waone mimi nikiacha mazoezi itakuwaje?
Kweli piskali.
Hatari. Hatari.
Viki, mambo?
Poa.
Wewe ndio mdogo wa Loveness na mmefanana sana.
Ndio. Loveness ni mwanamke kabisa, yaani ni mwanamke kama wanawake wengine walivyo.
Aha. Sasa Viki, wewe umeshawahi kumuona shemeji yako?
Nilimuona ndio.
Umeshamtambulisha dadi shemeji yake Viki?
Ah, lazima. Kwa nini asimjue bwana?
Eh.
Lazima ikitokea sionekani lazima ajue pa kunipata.
Anajua yuko kwa shemeji yake. Tangu umeanza mahusiano sasa, ulishawahi labda ukakwaza, ukachitiwa au ukabadilisha ukawa sasa na mtu mwingine, yani labda umepita katika mahusiano ya watu wawili watatu?
Kwenye swala la kuchiti mimi nakataa. Na kama mtu akiwa amenichiti mimi huwa anaondoka mwenyewe.
Kwa nini?
Ndio hivyo nilivyo, huwa anaondoka mwenyewe, anajipata anaondoka mwenyewe. Sijawahi kuachwa.
Kwa hiyo wewe unajitaka hujawahi kuachwa.
Ah, unaachaje? Sisi tumeumbwa tuitawale hii dunia. Hawa wanaume wanasema wanaume, sisi ndio tunawatawala wao.
Hata usumbufu kila mwanamume anataka yeye kwa Loveness, mwanamke anataka je.
Ya, usumbufu upo mwingi. Upo mwingi sana. Kuna ambao wanajaribu, kuna ambao wanamaanisha, lakini tayari bana, nina mtu nampenda hatari mpaka kufa.
Kwa hiyo wewe pisi ya mtu.
Ah, sana. Huko aliko mwenyewe anajitamba mwenyewe, anajidai kweli kweli sasa.
Anasemaje?
Anasikia raha tu.
Anasema pisi yake.
Anasikia raha tu, anaenjoy tu. Yeah, mimi ni pisi yako. Usingizi wako. Nipo hapa sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema na nyuma ya kamera niko na Ijaka Belege na tumekuja Kimara Korogwe. Kimara Korogwe tumekuja nyumbani kwa Loveness, na nia na madhumuni ya kuja nyumbani kwa Loveness ni kujua anaishi na nani, eh? Mambo yake kidogo ambayo anayafanya. Unajua wengi wanaona kama ni mwanamke basi kuna vitu fulani vidogo vidogo lazima avifanye. Nikaona basi kwa sababu ndio wa kwanza tulimvumbua Loveness, basi hebu njoo tukajue vitu vingi vya ndani ndani kidogo, ili wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV ambaye nilikuanzishia kukuletea habari ya Loveness uweze kujua kwa upana zaidi. Basi twende tukaone anaishije Loveness, anaishi na nani hapo. Sije kawa tunataka tujue kama shemeji yupo leo, tutambamba hapo. Hii ni exclusive za Imelda Mtema. Love, sasa hapa inakuwaje? Maana unajua watu walikuwa wanasema, walikuwa wana wasiwasi. Anapika kisela au anapika kimwanamke mwanamke? Hicho ndio kilichokuwa kina nani?
Hapo inabidi watoe point wenyewe, wajaji wenyewe. Ila mimi naona anapika fresh tu.
Tena ndani ya kitenge.
Hatari, si unaona kitenge chake kilivyoonekana fresh bwana.
Hebu kidogo kwa nyuma. Haya, jiko jiko jiko.
Ndio.
Maana hapo nataka tuangalie,
Yes, hapa tayari nishaandaa frying yangu na nishaweka mafuta. Haya ni mayai 15 guys, kama nilivyowaambia ni mayai 15, yoku ni 4 tu peke yake. Mayai 15 nimeweka na chumvi kidogo. Tuone tunavyofanya.
Ya, mimi naangalia.
Frying yangu ishapata moto hapa. Mayai 15 ndo haya. Mtanzania yeyote anaweza kula, sio mengi sana. Ila kwetu sisi mabodybuilder ndo ni muhimu sana kupata. Hii ni protein. Protein nzuri sana. Yes.
Kuna wengi wanajua labda unakula nani huko kwa mama ntilie kupika, hapana.
Hapana, hapana. Bodybuilders wengi tunapenda kujipikia wenyewe. Tunaamini kwenye hilo kwa kweli. Yeah.
Na watu walikuwa wanataka kujua hivi, kumbe na kanga Love unaitinga.
Ah, hii sawa, imevalika leo. Mmeniweza.
Haya.
Imevalika. Yeah. Na hii mix yetu ishaiva tu, tutachangana na oats. Yaani inaendana na oats. Oats kidogo tu, sio nyingi. Kidogo kwa sababu ni breakfast.
Okay.
Yeah.
Hivi na mchana unapika mwenyewe, mchana ndio uko mtaani kwenye mazoezi mazoezi?
Mchana mara mwingi ninakuwa niko ofisini, kwa hiyo nakula pale Serena. Malumbuzi ya Serena, malumbuzi ya Serena si unajua, Serena anajua kupika bana.
Unakula nini?
Kwa hiyo nakula pale Serena muda mwingi. Kuku, samaki, wanaelewa mchezo naofanya, so wananisupport kwa namna moja ama nyingine.
Aha.
Yeah.
Naona kama
Yaani mradi hivi tu. Hivi tu. Imekuwa mengi sio?
Kweli ndio hivi hivi kweli?
Yes. Hivi hivi.
Kwa hiyo kwenye mix yetu sisi huwa tunavuruga vuruga, hatutaki kupika kama chips. Kwa hiyo hapa naanza.
Kuna kuvuruga alafu au ndo kwa sababu kupika napo ndo kuna kupiga?
Hapana, hapa unaona sasa ninavyofanya hivi itaiva na ni lazima iive ili niweze kula. Hatuweki urembo, hatunaga urembo kwenye mapishi sisi bodybuilders. Kinachotakiwa ni chakula kiive, kilike. Sawa eh? Eh bwana, mimi ndo napika hivi. Msianze kusema oh Wachaga hawajui kupika zii. Kinachotakiwa kiive na kilike.
Hadi hapo kinavurugwa lakini kiive na kilike.
Kiive na kilike. Basi. Mimi nafanya hivi ili isishike chini. Na frampeni yangu ishaisha hii jamani. Sasa hapa ukishapiga vitu kama hizi ukikaa nusu saa ukaenda gym hapa kuna nini? Vyuma vyote unavibeba. Na hii ni serious, sio kwamba natafuta sifa au ni nini, ni serious. Ulaji wetu ni huu. Ulaji wetu ni huu. Huu ulaji wa hivi ni mzuri na ni mwepesi na ni rahisi kupika, but ni lazima uwe na discipline pia. Ukifika gym unafanya mazoezi ya saa. Unaona? Iko tayari kwa kuliwa.
Loveness, unajua umepika tayari chai yako, umekunywa, naona sasa hivi unaandaa mchele.
Ndio.
Mbona mapema? Hii ratiba ikoje?
Ya, nikiwa na muda huwa nafanya hivi. Yeah, hii ni ya mchana. Kwa mlo wa mchana. Yes, nikiwa na muda lazima nichambue mchele wangu kwa sababu huwa tunajipikia wenyewe. Nikikosa sana sana muda, mdogo wangu basi anajitahidi kunisaidia kwenye hilo.
Hapa kwanza unakaa na nani? Wewe na nani?
Ya, nakaa na ndugu zangu, wadogo zangu.
Wa kike, wa kiume? Maana sijaona.
Wa kike, wadogo zangu wa kike.
Mimi natamani watu waone mdogo wako wa kike ili wajue yani kwenu mkoje. Maana ushawahi kusema una shape eh?
Hatari. Viki, njoo mdogo wangu. Watu waamini kwamba niko na mdogo wangu. Afu wakuangalie shepu lako ile afu waone mimi nikiacha mazoezi itakuwaje?
Okay, acha mazoezi kumbe hatari hapo.
Hatari, hata wewe hapa nakufunika kusema la kweli. Nakufunika. Njoo mdogo wangu.
Huyu ni mdogo wako anakufuata au?
Ananifuata mimi mdogo wangu wa pili, yani mimi wa kwanza yeye wa pili.
Aha, okay.
Unamuona mdogo wangu? Huyu.
Hebu natamani akae hapa.
Ndio.
Viki, hebu. Kweli piskali.
Hatari. Hatari.
Viki, mambo?
Poa.
Wewe ndio mdogo wa Loveness na mmefanana sana.
Ndio. Hapana, hatufanani.
Kwa nini? Mimi nataka kidogo uulize maisha ya Loveness kidogo. Unajua kuna watu wengi labda wanajiuliza Loveness hivi, wengine wanasema Loveness hapana, ni mwanaume bwana. Hebu wewe kwa sababu ndio mdogo wake na ndio damu yake na ndio watu mmeishi naye.
Loveness ni mwanamke kabisa, yaani ni mwanamke kama wanawake wengine walivyo.
Maisha yake yakoje mlipokuwa mnaishi zamani? Maana kama ni mdogo, unajua wadogo ndugu wa damu ndio ni ndugu ambao wameishi wote wanajuana.
Tulikuwa tunaishi kawaida kwa upendo.
Yaani maisha yake ya yeye kama hivyo mavazi mara ikachange au ilikuwa toka zamani?
Mavazi alikuwa anavaa kama wanawake wengine. Kipindi mama ananunua mavazi, tukinunuliwa mara tumefanana hivyo. Alianza kuvaa mavazi ya kiume pale alipoanza kufanya kazi zake mwenyewe na kupata pesa zake mwenyewe. Ndio akavaa mavazi anayoyapenda.
Sasa nyinyi wewe kama mdogo wake, lakini pia kama ni mmoja wa family, alivyoanza hivyo labda kwa upande wa family iliwaletea shida gani?
Hakuna tatizo lolote. Hamna mtu aliyekuwa akimpangia vaa hivi vaa hivi.
Haikuleta matatizo kwamba dada, bwana mbona hivyo eh? Tumevaa hivyo umenini?
Hapana. Haikuleta shida yoyote.
Aha. Sasa Viki, wewe umeshawahi kumuona shemeji yako?
Nilimuona ndio.
Umeshamtambulisha dadi shemeji yake Viki?
Lazima, kwa nini asimjue bwana? Lazima ikitokea sionekani lazima ajue pa kunipata.
Anajua yuko kwa shemeji yake. Viki, pamoja na yote unajisikiaje kuwa na dada kama Loveness?
Najisikia fahari kwa sababu ni mtu ambaye anajali, ana upendo, anatusaidia sana.
Maana anasema ukitaka kujua mimi nina shape muangalie mdogo wangu Viki.
Yeye amenizidi kwa kweli. Sema ni mazoezi.
Yeye ana shape kumbe zaidi yako?
Ni mazoezi tu, ana shepu nzuri sana.
Kweli? Eh? He, ndugu mtazamaji wa Global TV bwana, mdogo kashathibitisha Loveness ana shape nzuri. Unajua sasa kuna watu bwana kwenye mitandao huko wanabishana wakisema nyinyi mnasema Loveness mmemuona kwamba ni mwanamke, mmemuona. Wathibitishie kwa 100% kama mdogo mtu.
Ni mwanamke kabisa, namjua toka tukiwa wadogo, tumekuwa pamoja. Mimi na yeye hatujaachana sana. Miaka 2 tu, kwa hiyo nimekuwa naye, namjua vizuri.
Uli makonde makonde kidogo.
Ah, pigi, anipigi.
Haya basi, mimi nakushukuru sana Viki.
Asante.
Tuendelee.
Ndio.
Ratiba. Kwa hiyo unabidi wewe upike au unapika Viki?
Kwa leo nitapika. Kwa leo nitapika, nitauandaa tu mchele wangu vizuri, nitaupika alafu then nitatoka kwa ajili ya kwenda kufanya exercise.
Aha.
Yeah.
Viki kaniambia bwana, yani wewe usikiacha mazoezi unamfunika.
Hatari. Unafikiri nakutania? Serious kabisa, niko vizuri. Mwenyezi Mungu ameniumba leo. Niko vizuri.
Hujawahi wakati kabla hujaanza mazoezi ukapima hips lako ilikuwa ngapi, kiuno kilikuwa ngapi?
Hapo lazima nipate sifuri. Sijawahi kabisa.
Sasa umesema kwamba Viki akisipokuona anajua pa kutafuta kwa shemeji. Na shemeji anakuja.
Ya, anakuja. Huwa anakuja. Yes. Umecheka, uamini?
Nimefurahi.
Huwa anakuja. Huwa anakuja.
Hajawahi kushawishi akamwambia bwana Loveness basi weka hata kawigi, paka ka lipstick, fanya, hajawahi?
Hapana. Hapana. Huko kote nilishasema, huko kote alishapita huko. Kwa hiyo kakutana na mtu kama mimi ambaye una issue fulani hivi tofauti, kaamua kukaa hapa hapa kwangu. Na napenda sana swaga zangu ninazofanya. Yaani tunaelewana. Yeah, tunaelewana. Tunaelewana.
Yaani mnaenda sawa.
Tunaenda sawa yani.
Kwa hiyo akija hapa unampikia, kama akitaka chakula nini?
Ya, tunapika afu ila nikwambie kitu kimoja kwenye mapenzi bana, sio lazima kwa sababu wewe ni mwanamke kila siku unapika au unakula nyumbani. Siku moja moja mnatoka. Ndio maana hizo hoteli zikawepo. Usipende kufanya kitu kimoja tu, yani usikariri mimi mwanamke ni lazima nipike, lazima ni hapana. Siku nyingine mnatoka, mnaenda nje ya nchi. Mnaenda hata hapo Zanzibar, mnaenda porini, Ngorongoro, Serengeti huko. Mnaenda mnabadilisha mandhari. Ili mahusiano yasichoke, sababu unajua mahusiano sometimes yanaenda, yani yanafika mahali kama anabuma fulani. Sasa ili asibume lazima mfanye vitu tofauti. Sio kila siku unapika nyumbani. Siku moja tu unasema bana hem leo tutoke.
Hivi Loveness, tangu umeanza mahusiano sasa, ulishawahi labda ukakwaza, ukachitiwa au ukabadilisha ukawa sasa na mtu mwingine, yani labda umepita katika mahusiano ya watu wawili watatu?
Kwenye swala la kuchiti mimi nakataa. Na kama mtu akiwa amenichiti mimi huwa anaondoka mwenyewe.
Kwa nini?
Ndio hivyo nilivyo, huwa anaondoka mwenyewe, anajipata anaondoka mwenyewe. Sijawahi kuachwa, ila mtu anaondoka mwenyewe kutokana na kile alichokifanya. Ana feel guilty. Kwa sababu mimi sio mkorofi kwenye mahusiano. Yeah.
Kwa hiyo wewe unajitapa hujawahi kuachwa?
Unaachaje? Sisi tumeumbwa tuitawale hii dunia. Hawa wanaume wanasema wanaume sisi ndio tunawatawala wao. Sisi ndio tunawaleta huku duniani, wanatoka kwenye mifupa yetu. Sasa inakuwaje? Sisi ndio tunawaleta sisi huku duniani. Sisi ndio tunatakiwa tuwatawale wao, tuwaweke sawa. Maisha yaende, wao na utulivu. Hivyo.
Yaani nataka nyinyi ndio sisi tunatakiwa tuwatulize.
Tuwatulize, yani watutii sisi na sisi tuwatii wao, watuheshimu. Kwa sababu bila sisi hii dunia isingejaa hapa.
Sasa Loveness, kingine kabisa ningependa kufahamu, kuna siku ulisema kwamba unaogopa sana kupata mimba kuliko ukimwi. Hii iko vipi?
Si kweli. Iangalieni tena vizuri hiyo clip, kama nilisema hivyo si kweli. Nilisema au magonjwa ya zinaa, lakini sio mimba. Mimba haiogopi bwana.
Kabisa.
Mimba haiogopi. Kwanza ni jambo la heri. Mimba haiogopi. Ukimwi ndio shughuli. Ukiwa nao ule balaa lake ndio utalijua ni koje.
Okay.
Lakini usipokuwa nao huwezi kuelewa.
Sasa lakini kwenye hii kwenye magauni naona kabisa Loveness unakataa kabisa. Siku Mungu akakujalia ukapata ujauzito, hii ikoje?
Kuna kitu kinaitwa Big Mac. Daimelda hapo ni kamati. Kuna kitu kinaitwa Big Mac. Gauni nini gauni? Sio lazima kuvaa gauni. Unaweza ukavaa nguo yako ile ile lakini yaani unaitanua inakuwa kubwa tu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini iwe gauni?
Kwa nini
Kuna kitu kinaitwa Big Mac. Itakuwa suruali lakini ni Big Mac tayari.
Na ulishawahi kusuka?
Yes, nishawahi kusuka. Kipindi cha nyuma kidogo.
Nywele kabisa?
Kabisa kabisa.
Mstari.
Mstari mitatu, tatu kichwa inaitwa.
Baadaye ukaamua.
Nikatoa kwa sababu sisi wafanyaji mazoezi bana, muda wote saa yote tunatoka jasho. Unajua utunzaji wa nywele unahitaji umakini wa hali ya juu. Usije ukajipata kila saa unagonga gonga kichwa tu. Watu wanasema huyu vipi? Anataka kuweuka au nini? Kumbe joto kichwa kinawasha.
Okay. Haya Loveness, na tukiwa tunaelekea kumaliza interview, nafikiri baada ya interview, unajua wanaume bwana wanapenda kujaribu vitu.
Yeah.
Hujapata usumbufu? Kila mwanamume anataka yeye kwa Loveness mwanamke anataka
Yeah, usumbufu upo mwingi. Upo mwingi sana. Usumbufu upo mwingi sana. Kuna ambao wanajaribu, kuna ambao wanamaanisha, lakini tayari bana, nina mtu nampenda hatari mpaka kufa.
We pisi ya mtu.
Sana. Huko aliko mwenyewe anajitamba mwenyewe, anajidai kweli kweli sasa.
Anasemaje?
Anasikia raha tu.
Anasema pisi yake.
Anasikia raha tu, anaenjoy tu.
Natamani useme hadi wewe ni pisi yake ajue.
Yeah, mimi ni pisi yako. Usingizi wako. Nipo hapa sasa hivi.
Haya. Mimi naomba nikushukuru Loveness, nafikiri tumeweza kuona kidogo, naona unapika na hebu pepeta kidogo maana sijui kama
Mwaga mchele jamani, unaanzaga hivi afu. Afu aya, wala.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, umemsikia Love alivyosema yeye ni piskali, tena piskali ya mtu, usingizi wa mtu. Kwa hiyo yale maneno kwamba huyu ni mwanaume na mimi ameomba muyaache, lakini uzuri mmeona anajua kupepeta mchele, amemwonyesha mdogo wake, na mdogo wake uzuri ameweza kuelezea vizuri kabisa maisha yao yeye na Loveness, na akawahakikishia watu Loveness asipofanya mazoezi basi ni dada mwenye shepu la hatari. Basi nakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Jaka Belege. Global TV ni sehemu ya kuweza kujua vitu vingi na ukaburudika. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.